Guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa jina naitwa Witness. Kama ni mgeni, karibu sana kwenye familia. Usisahau kusubscribe kama utaona hii video itakusaidia, na kama ungependa kuona video nyingi za kwangu, subscribe na usahau ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ninapokuwa nakiposti video hii. Na kama wewe ni subscriber wangu wa kila siku, karibu sana na asante sana kwa support yako. Sasa leo nakuja kuongea zile tabia za watu ambao ni zimamoto. Wazimamoto mpo? Kama mimi ni zimamoto. Yaani mimi ni zimamoto na mwaka huu sasa najifanyia matengenezo. Tabia za zimamoto Ulaya hazitakiwi. Huku wanahitaji watu wenye plans. Yaani kama ni kesho unajua siku yako inaendaje. Kama ni siku mbili baada unajua siku yako inaendaje. Yaani sio tu wewe unaamka plani hauna. Ulaya itakuwa ni ngumu kwako. Yaani utaona kama unanyanyaswa. Okay, mimi ni yule mtu ambaye hata nilikuwa nasubiri deadline. Yaani mimi ni mtu wa deadline. Kwa mfano kama shuleni, chuo, like unaweza kuwa umepewa assignment ina wiki 2. Wengine wanaanza kufanya assignment wiki 2. Mimi nitafanya kesho, kesho yake ndo na present, but I did so well. Yeah, nilikuwa presentation kwa presentation nilikuwa nafanya poa sana. Kwa hiyo nimezoea hivyo, yani siwezi kukaa na kitu wiki 2. Kwa mfano kama sasa hivi kama unapanga kusafiri, tunapanga kusafiri na mume wangu, yeye ameshaanza kupanga, anabeba, ameshaandika tunasafiri mwezi wa pili, mwezi wa pili huko kashaandika atakachobeba. Najua hapo ameandika toothbrush, kaandika like lotion, mafuta, nibebe kiatu pia ngapi, nibebe, yani ameshaandika vitu ambavyo anabeba. Kwa hiyo kila siku anapaki, anakuwa na tiki, nimepaki hiki, anakuwa na tiki, na huwa wanapaki wiki 2 kabla ili wasisahau. Umeona? Na ni kweli mimi sasa, mimi kesho nasafiri, leo ndo napaki. Sasa unakuta umefika sehemu, mara unasahau, kumbe nilisahau ndala, mara unaangalia sijabeba soksi. Umeona? Yani wanakuambia hivi, plan is to prepare, like plan is to live. Ukiwa na plan ni nzuri. Kwa hiyo sasa hivi na mimi pia nimejifunza in a very hard way kuplani vitu vyangu. Sasa niwape story. Kuna siku nilikuwa naenda uhamiaji. Nilikuwa naenda uhamiaji, nilipokuwa naenda Spain nilikuwa naenda uhamiaji. Uhamiaji nimefanya appointment kwa sababu pia huko uhamiaji, yani huku kwenye ofisi zozote huendi tu, unafanya appointment. Ukitaka kwenda kwa daktari huendi tu, unafanya appointment. Ukitaka kwenda kwenye ofisi za serikali unafanya appointment. Kwa hiyo kila kitu ni appointment. Nimefanya appointment wiki moja kabla, najua kabisa, yani najua kama leo juma ngapi, leo ni Alhamisi. Najua Alhamisi ijayo naenda immigration, lakini sijafanya chochote. Sijafanya chochote maana lazima uprint document, usign, umeona? Uambatanishe passport yako. Yaani ujiandae tu, kuna document pale unatakiwa uprint, uandike, usign unavyoenda. Aya, sasa mimi nimepata appointment lakini hata sijajiandaa. Sasa hivyo. Siku yenyewe sasa imefika. Siku yenyewe sasa imefika, appointment yangu ilikuwa ni kama saa ngapi? Saa 7 nadhani. Ilikuwa ni saa 7. Ehe. Sasa nimefika, nimekaa tu. Imefika sasa saa 5. Imefika saa 4 sasa ndio unaanza kujiandaa, kwa sababu kutoka napoishi mpaka kwenye kwenda sehemu ya immigration ni kama dakika 48 hivi au saa moja. Kwa hiyo nikawa nimeshapiga mahesabu nitawahi, umeona. Lakini sasa kwa sababu sijajiandaa, ni sasa ndo najiandaa sasa. Ninaamka, nikafanya mambo yangu kwenda kwa sasa kuangalia kadi ya kusafiria, kuangalia kwanza pochi yangu siioni. Hiyo pochi ndio ina hela, hiyo pochi ndio ina kadi yangu ya kusafiria. Kwa hiyo siwezi kusafiri bila kadi. Umeona? Ehe, kwa hiyo njia ambayo nilikuwa naenda, wale ambao wanachekigi ticket waga wapo. Wakikuta hauna kadi unalipa fine 200,000. Sasa ule muda wa kutafuta pochi, natafuta pochi siioni. Wakati kama ningekuwa nimeanza kuangalia kuanzia Jumanne au kuanzia jana yake usiku, ningeanza kutafuta pochi yangu iko wapi, ningeipata. Ningeipata kwa sababu nilipokuwa nimeiweka ilikuwa ni karibu sana. Sasa kwa sababu nimeshachelewa na stress, huioni, ningeipata. Sasa sikuangalia. Tafuta pochi yangu siioni. Hiyo ndio ina hela ya nauli, hiyo ndio ina kadi yangu ya kusafiria. Nikaanza kupanic, sija print. Umeona? Kuchanganyikiwa. Haya, nikakimbia sasa. Nikaja huku kwa sababu nilikuwa sina printer bado. Nikaja huku library. Nilipokuja library nakuta kuna foleni. Namwambia yule baba, naomba unisaidie kuprinti, naenda kule immigration. Akasema hata mimi mwenyewe nina haraka. Hakunipatia kompyuta. Kwa hiyo inabidi nipange foleni. Nikaona hapana, hapa nitachelewa.
Kwa hiyo ikabidi niondoke. Nimeondoka sasa, nikampigia simu rafiki yangu. Kwa sababu nilipofika pochi sioni, ndo ina hela, ndio ina kadi. Nilipofika sasa siwezi kumpigia simu mume wangu kwa sababu mume wangu anajua kabisa kwamba wiki iliyopita ulikuwa umeshapata appointment, kwa nini hujajiandaa? Yani sio emergency. Yani kwa mzungu husaidiki. Yani hawapendi kufanya vitu under stress. Kwanza hawawezi kufanya stress. Yes, yani ile stress yani hawapendi. Ndio maana waga wanaandaa muda kabla. Nadhani kuna watu tu tunapenda stress. Yani tunapenda kufanya vitu juu juu. Aya sasa. Basi hapo sasa ikabidi nimpigie simu rafiki yangu, na rafiki yangu ambaye ni Mkenya. Nilikutana naye airport wakati nakuja huku, nikampigia. Huyo ndo si Mswahili, yani angalau ni Mswahili Mkenya atanielewa. Nikampigia simu nikamwambia, wewe mwanangu, nimekwama. Umekwama nini? Nikasema naenda immigration. Kadi yangu siioni, nimepoteza pochi yangu siioni iko ndani, yani nimetafuta sijaiona. Kwa hiyo hapa sasa sina hela. Umeona? Sasa utafanyaje? Bahati nzuri sasa nilikuwa na hela ambayo ilikuwa hiyo ndio ilikuwa ni ya nauli ambayo ilikuwa inanitosha, nyingine sasa nyumbani ilikuwa inanitosha kwenda na kurudi, lakini kwa sababu nilikuwa sina ile kadi ya kusafiria ilibidi ninunue kadi nyingine. Umeona? Niliponunua kadi nyingine maana yake nikawa na hela tu ya kwenda. Umeona? Hata hela sasa ya kuprint sina. Hapo sija print hapo. Hapo sija print kwa sababu huku wana printia library. Yeah. Na hii library ilikuwa ina foleni. Nikasema ngoja niende huko immigration nitaprintia library ya huko. Haya. Nimenunua kadi sasa hapo nyingine ya kusafiria na ina nauli. Lakini sina hata shilingi 10 ya kuprintia hiyo nani. Na hata sina nauli ya kunirudisha. Nikipiga simu mume wangu hawezi kunisaidia kwa sasa hivi. Yupo kazini, yani hawezi kunisaidia, yani sisaidiki. Wazungu hawapendi stress, alafu ulikuwa unajua na alishakuachia kila kitu kiko sawa. Nikampigia sasa simu ya rafiki yangu, akaniambia sasa nitakutumia kwa njia gani? Maana mimi bado nilikuwa sijawa na documents, kwa hiyo hata kwa simu siwezi kupokea pesa. Na yeye yuko kazini, akasema mimi niko kazini hata siwezi kutoka. Akaniambia nenda, wewe nenda, ukifika kule library utaprint alafu utanipatia namba, mimi nitawatumia. Nikasema nashukuru. Akasema appointment yako ni saa ngapi? Saa 7. Hii ni saa ngapi? Saa 5. Unawahi? Akaniambia mbona utachelewa? Nikamwambia natoboa. Ananiambia ni kweli appointment ni ya saa 7, wewe ndio unaenda sasa hivi ndio unahangaika na train. Uko wapi? Hata sijatoka. Akasema mbona unachelewa hiyo appointment? Halafu ilikuwa ni Ijumaa sasa. Yeah. Ilikuwa ni Ijumaa na alafu nasafiri Jumapili. Jumamosi hawafanyi kazi. Kwa hiyo nikikosa hii sisafiri. Maana nilikuwa naenda kuchukua visa ya kunisaidia kurudi. Nikachanganyikiwa hapo, nikasema mimi nitatoboa. Basi nikapanda train. Treni ya kwanza nikafika, nikabadilisha treni, hiyo muda wa saa 1 ukafika. Sasa nimefika sasa pale bado dakika 15. Yaani ninashuka pale kituoni Nashville. Sasa uzuri hiyo sehemu nayoenda ilikuwa sio mbali. Yaani ukishuka tu kituoni uhamiaji uko hapo. Uhamiaji uko hapo. Sasa nimeshuka bado dakika 15. Yaani bado dakika 15 appointment yangu ianze sasa. Dakika 15 hapo sija print document na wala sijaandika. Yaani lazima uprint uandike details zako na nini. Yaani naenda uhamiaji lakini sina document. Aya, hii tabia ni mbaya, nimejifunza ni very hard way. Sasa kuanza kukimbia sasa. Nikasema hapa nikitembea library. Sasa uzuri huo hiyo town naifahamu, nimeshawahi kwenda na nikafika library. Kwa hiyo njia naijua, sina haja kuhangaika na Google Map. Nikaona hapa nikitembea sasa nitachelewa. Anza kukimbia sasa, kimbia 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 huku na hema. Hema kama mbwa. Kimbia kimbia kimbia, nikafika sasa pale. Nikafika kwa yule baba, nikamwambia nataka kuprint, nataka kuprint, yes. Akanisetia document, akanipatia kompyuta nikaweka. Sasa napatiwa kompyuta. Huku imebaki dakika ngapi? Nimeshamaliza dakika 5, bado dakika 10. Napatiwa kompyuta, password mara nimesahau kwa sababu si nimepaniki. Hapo yani nimesha panic, nimechelewa, nasahau. Basi baadaye nikakumbuka, nika print document. Nilipo print document sina kalamu. Hasa nilipomaliza kuprint document sina kalamu. Nikaanza kumwambia, "Can I have a pen? Can I have a pen?" Akanisaidia pen hii hapo. Ikaanza kuandika sasa. Natetemeka. Hapo nikiangalia dakika 10 zishaisha. Sisi imebaki dakika 5 sijui nne. Haya, naandika. Nikiangalia hivi sielewi. Ah, Natetemeka. Nilipotetemeka badala sasa pale sasa, kwa sababu nimepanic, natetemeka na stress, pale wameandikaga for official use na mtu, yani wewe unatakiwa kujaza na ofisi only, watu wa ofisi. Nikajaza pale pa watu wa ofisi. Kushangaa hivi, Mungu wangu, nimekosea. Nikamwambia nimekosea, naomba unisaidie. Ehe, sasa hapo nishampigia simu rafiki yangu. Ehe, yule baba akaniambia hivi, hela, nikamwambia rafiki yangu anakutumia. Kwa hiyo nikampigia simu, oya tuma. Basi nikawa nimemtumia namba, kweli akawa ametuma. Sasa akawa ametuma hela ya karatasi nililo print tu. Sasa nimekosea. Nimesha panic. Tena naweza kumpigia simu, nimekosea karatasi, tena tuma nyingine. Mungu wangu, yule baba ni mtu wa Mungu, alinisaidia yule Mdanish. Basi nikamwambia hivi, una ile collection fluid, maana nimekosea. Akaniambia sina. Basi nikasema ngoja basi na I need to print this document. Basi nikaprint, yule baba akanisaidia. Alivyoona nimekuwa na stress na nini, akanipatia tu, akaniambia no, you don't need to pay. Kwa hiyo nikashukuru Mungu, sikuanza tena kumsumbua rafiki yangu. Aya, hapo sasa sina kalamu, nimepaniki. Nikasema sasa hapa nikijaza nitazidi kuchelewa, ngoja nikajazie wapi? Uhamiaji. Karatasi ya kwanza nimeshachafua, kwa hiyo na ile ya pili nikasema ngoja nikajazie uhamiaji hapo hapo, huku niko kwenye foleni. Nakimbia sasa na kalamu yake. Baba akaniambia mama, my pen. Nikaenda kumrudishia, basi akanisaidia, akanipa peni nyingine, nikasaidika. Sasa wakati wa kurudi sasa, nakimbia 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 nakimbia, nimekimbia sasa na hema, zimebaki dakika ngapi? Dakika hii moja. Nimefika sasa uhamiaji, nikachukua namba yangu, nikakaa. Sasa naanza kujaza jina Witness Joram, sijui nini. Naangalia sasa ID namba yangu ya kesi, naangalia document iko, naangalia details zangu ambazo sizijui. Naanza kutafuta kwenye email details zangu zenyewe sizioni. Nashangaa tu kule kwenye migration. Sasa nimeshafika nikapewa namba, namba yangu inaita namba 35. 35 sijamaliza kujaza. Umeona, nilikuwa naenda Spain. Sasa nilikuwa naenda Spain, unatakiwa uandike detail unapoenda, unaenda wapi, nchi gani, Spain, address, mtaa, namba ya simu. Nikasema vyote viko kwenye simu hivi, hizi details zote za Spain sitaki hata kuziandika. Basi nikaandika Tanzania, naenda Tanzania kwa sababu najua, nikaandika address ya nyumbani, kila kitu nikapeleka. Nimefika pale kwenye counter kwa ile migration officer na hema, ananiambia okay, bring me your details. Natetemeka, nampa your passport, nampa mm-hmm. Hapa umekosea. Kasema don't worry, I will just check. What is your ID number? My case number ya hapa Denmark. Sijui. Nikaanza kutafuta, ananiambia no, sio hiyo. Okay, umeshaikuja hapa? Akaangalia kwenye system, akanipatia, akaandika haya, case number yako ni hii hapa, akanipatia karatasi. Basi nikasaidika, nikapewa visa pa pa pa, nikaondoka. Nikahema, hii nayo imeisha. Nikampigia rafiki yangu, oya mwanangu, mambo yameenda vizuri, asante sana, umeniokoa, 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 yaani wewe ulikuwa ni malaika. Nyie, mimi ndio maana katika kitu ambacho nathamini ni kila mtu anayekutana naye. Yaani mimi naamini kila anayekutana naye kwenye maisha anaweza cha kunifunza au ako na baraka yangu, maana huyu mtu nisingekutana naye wala nisingesaidika siku hiyo. Aya, hapo sasa sina nauli ya kurudi, sina nauli imeisha, sina ya kurudi. Ah, ni maana haitoshi. Nikampigia simu nikamwambia sina nauli ya kurudi, nisaidie tena. Basi akaniambia nenda sasa kwenye hayo maduka yanaitwa 7-Eleven, nenda ufike hapo wakuwekee unitumie namba na upige. Nikamwambia mimi sina hela, nataka kwa hela kwenye kadi yangu hii hapa, lakini kuna mtu anataka kupiga. Basi wakafanya mawasiliano, akapiga akanilipia, kalipia nauli, nikasema oya, asante sana. Umeona, but kuanzia siku hiyo nilijifunza ni very hard way, yani like huku Ulaya ni kuplan, like ukiplan unaishi vizuri, kwa sababu huku kwanza kila mtu ako na time. Yani huku ukimwambia mtu tunakutana saa 10 kamili ni saa 10 kamili, but hicho najitahidi, yani kwenye appointment na watu nakutana nao, labda awe Mswahili. Kuna rafiki yangu anaitwa Nelisa. Nelisa ndo nachelewaga hata dakika 10 15, but huku kama appointment yako ni saa 10 kamili, saa 10 kamili uwepo hivyo. Umeona? Kwa mfano kama hospitali huku, hospitali ukaweka appointment hafu usiende, wanakupiga fine kwa sababu umepoteza muda wa daktari. Huo muda wa daktari angekuwa anahudumia watu wengine. Kwa hiyo huku time is money, everything is about appointment, everything ni kuplan. Yani huku unakuta mtu anakualika Mwezi mmoja kabla, unajua kabisa tarehe 25 mwezi wa kwanza namtembelea fulani, tarehe 25 mwezi wa kwanza nafanya kitu fulani, tarehe ishirini na ngapi mwezi wa kwanza nafanya kitu hiki. Kwa hiyo huku wameplan, nadhani ndio maana wamefanikiwa. Kwa hiyo kama wewe ni zimamoto kama mimi, huku kwanza unaona unanyanyasika. Mimi naona nanyanyasika, eti mtu ananialika one week before, 2 months before, 2 months before, for what? More. But yeah, right now naanza kujifunza, yani like I'm learning in a very very hard way. Kwa hiyo kama nawe unapanga kulocate abroad, unapanga kuja huku, guys, I insist, yani anza kujitune kisaikolojia, yani anza kubadilisha habit zako ndogo ndogo zile. Mara unamwambia mtu tuonane saa 10 kamili, unaenda saa 10 na nusu. Yani anza kubadilisha hizo habit, na pia huu mwaka anza kuplan, jua ukiamka kesho. Kwa mfano siku hizi mimi najua kesho asubuhi, yani mimi siku hizi najua labda nikiamka kesho asubuhi nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki, naenda kwa fulani. Angalau unajua siku yako inaendaje, na ukishapanga siku yako inaendaje, mambo yote yanakuwa mazuri. So asante sana kwa kuangalia. Kama umependa video hii, like, share and subscribe. Bye bye and see you on the next video.